Mradi wetu huu wa Bahari Mali ni mpango muhimu katika mkoa wa Tanga, lakini pia na Pemba, ambao unalenga kukuza maisha ya watu wetu na uendelevu wa uchumi wa buluu. Dhana hii inaonekana ni dhana mpya sana, lakini imekuwa ikisemwa vizuri na ikiimbwa vizuri na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi. Kaisema vizuri sana kwenye kampeni zake na amekuwa kila siku akiisema. Niwaombe wenzangu ambao mmetoka Zanzibar mkamwambie Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi, sisi Tanga wimbo ule tunaupenda sana, tumeusikia, tunaupenda na tunakwenda kuimplement. Tumeuelewa sana wimbo wa uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu oye! Mungu fundi, kwenye bahari ameweka viumbe mbalimbali huko na kuna utajiri mwingi, tukiweza kuutumia tunatoka kwenye bahari tu. Na ndio maana Dr. Mwinyi akasema uchumi wa buluu. Na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea viongozi mahiri pale kwenye hiyo sekta ya mifugo na uvuvi. Na sisi tuliokuwa kwenye mikoa hiyo tumeshajipanga, tunakwenda kuona namna gani tunaweza kuzitumia fursa za bahari. Sisi tunakwenda kuijenga Pangani, tunakwenda kujenga miji yote ya pwani hii, uchumi wa watu wake, na tunakwenda kujenga Tanga jiwe kwa jiwe, tofali kwa tofali, ukuta kwa ukuta. Na tutakuwa tuna share experience na wenzetu wa visiwani. Tunauliza Unguja na Pemba wamefanyeje, na sisi huku tunafanya. Na yale tunayojua sisi, na sisi tunawatupia pia Unguja na Pemba, na wao wafanye hivyo hivyo. Maana sisi hapa tumetengwa na bahari tu, lakini kama kusingekuwa na bahari, pengine wengine tungekuwa tunatembea kwa mguu hapa, tunakwenda zetu Pemba, tunakwenda na kurudi. Sisi ni ndugu wa damu. Ndio maana muungano huu ni muungano imara na hautachezewa, kwa sababu tupo, tutaulinda kwa nguvu zote. Tunaamini kwamba mpango huu utaongeza utalii na utakuwa ni utalii endelevu baina ya Tanga na Pemba. Lakini pia zaidi ya hayo, mradi huu utakuwa na athari kubwa katika utawala katika mkoa wa Tanga, lakini itakuza mazoea ya utawala bora, kuhakikisha kwamba usimamizi wa rasilimali unafanywa kwa njia endelevu na yenye usawa. Lakini pia tutakuwa na jukumu muhimu katika uchumi wa buluu wa Tanga. Kama nilivyosema, uchumi wa buluu ili uwe na maana nzuri sana, wimbo ule unaoimbwa kule Zanzibar ni lazima mirindimo yake ifike Tanga na Tanga tuucheze wimbo huo huo. Kwa hiyo nawahamasisha wakazi wa Tanga kutumia fursa zinazokwendana na uchumi wa buluu. Pana pahala hapa mimi wanaenda kununua samaki panaitwa Deep Sea, Mheshimiwa Naibu Waziri. Nilikwenda siku mbili tatu kwenda kukagua hali pale ikoje. Bado hatujafikia tunapotaka kwenda, lakini tutafika. Yako maboresho hapa na pale tutakwenda kufanya. Katika moja kati ya ajenda muhimu kabisa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasisitiza ni kuwapa nguvu ya kiuchumi watu wetu, kuwainua watu wetu. Na tunaona kabisa ajenda hii ya uchumi wa buluu ni moja kati ya ajenda zitainua hali za uchumi wa watu wetu. Utajiri wa sisi wa Wanatanga upo baharini. Ni lazima tuzifungue fursa zilizokuwepo baharini. Iko mikoa mingine inasifika kwa kilimo. Mimi nimetoka nyanda za juu kusini, ndugu yangu Silinde anajua hilo. Kule wanalima kweli kweli, na sisi tukaivune bahari kikweli kweli, lakini iwe sustainable. Sustainably we have to harvest from the ocean. Kwa tunakwenda kuitumia bahari ili mambo yetu yawe mazuri zaidi.